Fisi watatu wamejeruhi vibaya watu wanne katika sehemu mbalimbali za miili yao na kulazwa katika hospitali ya mkoa wa Singida, hospitali ya wilaya Iramba na hospitali ya Mission Haydom iliyopo wilayani Mbulu mkoa wa Manyara. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida ASP Debora Magiligimba amesema matukio hayo yalitokea kati ya Februari 14 na 16 mwaka huu na kwamba kati yao watu watatu wana hali mbaya na watano hali zao zinaendelea vizuri. Aidha, kaimu mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida Dr. Ngungu Kuzenza amekiri kumpokea mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Mtisi manispaa ya Singida aliyetambulika kwa jina la Farida Ramadhani mwenye umri wa miaka 9 na kuongeza kwamba kumekuweko pia na mbwa wanaodhaniwa kuwa na kichaa ambao nao wamekuwa wakiwashambulia wananchi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Singida.
Kuanzia tarehe 14 mwezi wa pili 2017 hadi tarehe 16 mwezi wa pili 2017, fisi watatu kwa nyakati tofauti katika wilaya ya Iramba na Singida wamejeruhi jumla ya watu wanane ambao wamelazwa hospitali ya wilaya ya Iramba, hospitali ya mkoa wa Singida na hospitali ya Haydom. Majeruhi hao kati ya hao majeruhi watatu hali zao ni mbaya, lakini majeruhi watano hali zao zinaendelea vizuri.
Mazingira ya hospitali yetu tumekuwa tukipokea watoto, lakini wakati mwingine na watu wazima ambao inahusishwa wameng'atwa na wanyama wakiwemo fisi. Kwa hiyo kwa mtoto huyu sio mara ya kwanza. Kwa hiyo kuna wengine pia ambao wengine mpaka wanavamiwa majumbani. Kwa hiyo nafikiri inahitajika nguvu ya ziada kuweza kwa ajili ya hao wanyama kuona ni jinsi gani wanaweza kuwa controlled ili wasiendelee kuleta madhara. Lakini pia sio fisi tu ambao wamekuwa wakiwauma, kuna mbwa pia.